Juzi tu hapa ametoka kufariki mama na mtoto. Huyo mama alikuja kufanya shughuli zake huku za kikazi za shambani. Wakati wa kurudi alirudi bila mwenyeji wake, lakini alivyorudi alifika kwenye huu mto aliingia bila kujua, akidhani maji ni machache, lakini alipofika kwenye huu mto akaingia na mtoto wake akapoteza uhai kwa sababu maji alimpeleka mtoto akaokotwa huko chini Mayota, na baadaye tukasikia kifo cha mama na mtoto. Na vile vile hapa kwetu sisi wanafunzi wanapata shida kutokamana na wanapata nani, wanapanda wanapoteza gharama kubwa sana kutoka hapa hadi kwenda kufika shuleni.
Toka nazaliwa mwaka 58 mpaka leo, shida iliyopo hapa mtoni ni kubwa. Watoto wengi wameshindwa kusoma Kanioga ni kwa sababu shule za sekondari zipo Lujewa, Igomelo, Mawindi, Ujewa Mission. Tunahangaika namna ya kuwavusha. Kama mnavyoona hivi maji hapa, pana viboko, pana sukosuko nyingi. Juzi hapa kuna vitoto tumevidaka hapa, vinakwenda na maji, vimetupa daftari, vimetupa kila kitu. Tumedaka mtoto mpaka sasa yuko hospitali, ni kwa sababu ya maji haya. Kuna wamama wajawazito wanakwenda hospitali, tunaogelea nao kuwapeleka hospitali. Kuna kina mama wana watoto wachanga wanakwenda kliniki, tunaogelea nao kuwapeleka kliniki. Kutoka hapa mpaka Igawa pana kilomita 16. Ni kitu ambacho uwezo wetu ni mbaya, kipato chetu ni kidogo. Tuna mipunga hapa tunashindwa kuisafirisha kuipeleka Lujewa kwa sababu gharama ya transport ni kubwa. Kwa tunaiomba serikali kama inaweza kutusikia itusaidie swala la mto huu kutuvusha sisi, na hapa ndio jirani, nyumba zinazoonekana zile pale na nyingine zile pale. Tunakwendaje Igawa na wakati hapa ndio jirani?
Yaani changamoto hapa sana ni watoto wetu wanafunzi. Wanafunzi hapa wanasoma Igomelo, ambapo changamoto kule inatakiwa afike saa 12. Barabara ndio ile mbovu, lakini sehemu kubwa wanavuka hapa. Na juzi hapa wanafunzi wamenusurika, wametupa begi, wameenda kuokolewa huko mbele huko. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni hiyo, na hata tukiwa tunaumwa ni shida. Kama kwa mfano mvua ikiwa inanyesha, barabara haipitiki.
Huduma hizi zipo za aina mbalimbali, kuna hospitali, kuna mahitaji mbalimbali ambazo huenda wakazi wa hapa wangelipata daraja zingetusaidia sana. Na changamoto ya daraja hapa nafikiri ni ya muda mrefu kwa sasa. Tumejaribu kuhangaikia huku na kule, lakini hatujapata lengo ambalo tulikuwa tumekusudia.
Changamoto kubwa mno, haina kifani. Kwa kweli tuna uhitaji mkubwa sana wa hili daraja ambalo linatoka kijiji cha Kanioga kuunganisha na mji wa Rujewa, yani kwa maana halmashauri ilipo. Tuna changamoto kubwa sana. Tunaiomba serikali ya Mama Samia, serikali sikivu, itume wataalamu wake waje wakague ili daraja waone namna ya kutuhudumia. Ingawa hapa juzi juzi niliwasiliana na meneja wa TARURA, alikuja kufanya tathmini kidogo akapata kama bilioni 3.5 ndio gharama ya hili daraja. Bilioni 3.5. Hawa wananchi kwa kweli watakuwa wamesaidiwa mno mno.
Tuna wajibu wa kushirikiana na mamlaka nyinginezo ikiwa ni pamoja na mamlaka ya TARURA. Utaratibu huo tunaendelea nao, tunaendelea kushirikiana nao, na kwa mfano katika mto Mbarali kumetokea changamoto kidogo ya mto ule kujaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Tayari mawasiliano yamefanyika na mamlaka zinazohusika. Tunaamini kwa kipindi kifupi kuanzia sasa tutakabiliana na hiyo changamoto.